Mamia ya wafanyabiashara kutoka kisiwa cha Kiunga, kaunti ya Lamu, sasa wanaitaka serikali kukarabati upya barabara ya Hindi kuelekea Kiunga ili kuimarisha mapato yao. Aidha, wafanyabiashara hao haswa wavuvi walilia hasara kubwa wanayopata kupitia madalali ambao hununua mazao yao kwa bei ya chini kutokana na ukosefu wa barabara. Laura Otieno anaarifu.
Mandhari ya kuvutia katika kisiwa cha Kiunga, kaunti ya Lamu. Mashua yanayoelea katika bahari ya Hindi yamepakia matumaini ya mamia ya wavuvi wanaotegemea bahari hii kwa riziki. Ila miaka 7 iliyopita, kufungwa kwa barabara ya Hindi kwenda Kiunga kimewaacha katika njia panda, kwani madalali huchukua pato lao kwa bei ya chini, kwani hawana namna ya kusafirisha samaki hadi sokoni Malindi.
Kiunga lobster ni wingi sana, ni wingi sana, ni wingi, lakini bei ndio ziko chini sana. Sasa hii mimi niko nikiuza lobster 6,000, 7,000, 8,000, leo hii nauza lobster 1,500.
Unaona kama huyu samaki nimeshikilia, huyu ni samaki aina ya chewa ambaye kwamba nimemnunua na shilingi 50. The same same piece of fish ambao ni Lamu tu hapo karibu, huyu naweza mpata na shilingi 300.
Mwaka 2022 serikali ilibaini mipango ya kutengeneza barabara hii iliyofungwa kutokana na mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara. Kwa sasa inamgharimu mvuvi shilingi 60,000 kufikisha samaki wake sokoni, gharama iliyo juu zaidi kustahimili.
Ni vizuri ikiwa barabara ikitengenezwa, kwa sababu usafiri itakuwa uko time yoyote na wakati wowote, na hata ukitoka bahari ukija pwani waweza kuingia kwa nyumba ukashughulikia zako zako kidogo.
Hivi sasa ni msimu wa watermelon. Watermelon zimejaa mitaani, zinauzwa at the cheapest price, unapata watermelon ya 6 to 7 kgs na shilingi 100.
Huku hali ya utulivu ikirejea kisiwa cha Kiunga, wakazi sasa wanazitaka asasi husika kurejesha hali ya usafiri ili wajikimu vilivyo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.